Na tukiachana haya ni kwamba muungano wa kitaifa wa maafisa wa maabara ya matibabu, chama cha madaktari wa maabara, chama cha maafisa wa maabara na chama cha wakaguzi wameliomba bunge la kitaifa na lile la seneti kurekebisha mswada wa dawa za matibabu uliorekebishwa na bunge la kitaifa kwa mswada wa bidhaa na teknolojia ya afya, wakisema kuwa unakiuka taaluma ya sayansi ya maabara ya matibabu. Kulingana na mashirika hayo, kupitishwa kwa mswada huo kutasababisha mkanganyiko na kulegeza mfumo wa utoaji wa huduma za afya. Alice Diana na ripoti hiyo.
Members of the Fourth Estate.
Mashirika ya wataalamu wa sayansi ya maabara ya matibabu yameibua wasiwasi kuhusu mswada wa mamlaka ya dawa ya mwaka 2022. Kwa mujibu wa mashirika hayo ya maabara, bunge la kitaifa lilipuuza ripoti yao kuhusiana na mswada huo licha ya ripoti hiyo kuwasilishwa kwa wakati.
We are not going to condone it.
Wakihutubia waandishi wa habari jijini Nairobi, maafisa wa maabara ya matibabu wakiongozwa na mwenyekiti wao wa kitaifa Nicholas Odipo na katibu mkuu wa kitaifa Pius Nyakundi walibaini kuwa iwapo mswada huo utapitishwa kuwa sheria, taaluma nzima ya sayansi ya maabara na matibabu itapoteza udhibiti wake na mazoezi binafsi, kwani itakuwa chini ya udhibiti wa taaluma ya famasia.
Pharmacists the world over, including Kenya, are not practitioners of diagnostic medicine. This professional gap will lead to the violation of standards of medical laboratory investigations and analysis, thereby contravening the Constitution of Kenya and endangering the health of the Kenyan citizens and the general public.
Maafisa hao pia walisema kuwa vifaa vya maabara ya matibabu ikiwemo kemikali hutumiwa na wataalamu wa sayansi ya maabara ya matibabu kila siku ili kutoa ushahidi wa uwepo au kutokuwepo kwa ugonjwa ambao husaidia katika usimamizi wa kesi, na ni zana za kitaalam ambazo haziwezi kudhibitiwa na wataalamu wengine bila ufahamu wowote wa utendaji wao na matumizi yaliyokusudiwa.
There's no way you can go and validate what you are not using. This is a recipe for chaos. This is a recipe for substandard medical devices in the country. The said bill wants to take everything to the Pharmacy and Poisons Board. From where we stand, what we know, Pharmacy and Poisons Board is only able to regulate drugs only and not any other medical device. So if you want to tell me that we as medical laboratory professions, we are not able to know whether the microscope that we use is able to give us the right results, that now we are supposed to take that microscope to pharmacy to ascertain that microscope, whether it is working or not. It is ambiguous.
Mashirika hayo yametoa wito kwa bunge la kitaifa na seneti kutia maanani mapendekezo waliowasilisha.
All the medical laboratory science professional bodies hereby represented beseech the Parliament of Kenya, that is the National Assembly and the Senate, to consider the following. Either amend the Kenya Drugs Authority Bill, the Kenya Health Product and Technologies Authority Bill, to exclude in vitro diagnostics, that is medical laboratory reagents and equipments, from its provisions to avoid the promotion of substandard medical laboratory science practice through substandard diagnostic tools, or provide explicit provisions of scientific validation and verification of in vitro diagnostic in established and certified medical laboratories run by the medical laboratory science professionals to ensure quality, reliability, definite and timely diagnostics.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.